Sasa leo tunataka ukumbi wetu atufungulie, sisi tuendelee kumwabudu Mungu mahali hapa.
Kaidi maagizo, Mungu ametupa nafasi tuwepo hapa leo, na Mungu ametuambia kilio chenu kimesikika, machozi yenu yamesikika. Tunataka huduma yetu, tunataka.
Mimi kwa jina naitwa Devota Sanga. Tumeuza mahindi na mume wangu debe junia 300. Tukinunua hapa, hela ilikuwa imefeliwa tukanunua hapa kuongezea. Lakini leo hii Frenki anasema hapa ni pa kwake. Vile vile tumetoa michango aina mbalimbali, tumetoa michango hadi maduka yaliisha kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini leo hii anasema hapa ni pa kwake. Haiwezekani. Huyu Frenki yani tunashindwa hata kumuelewa tu, yani tumueleweje? Alichotufanya Mungu ndo anayejua. Kwa sababu yeye tumeenda kwa mkuu wa wilaya akasuluhisha hili jambo limeisha, akasema watufungulie, lakini akapitisha migongo yake anayoijua yeye, mlango haukufanikiwa kufungua. Sisi tumekuwa watu wa kuhangaika huku na huku, wakati sehemu ya kuabudia ilikuwepo. Samia, Samia uliko, Samia, tutazame, tutazame, hata kama sisi anasema hatuna hela, tunaomba ututazame Samia, tunaomba utusaidie, utusaidie kwenye jambo hili.
Mimi jina langu naitwa Castor Venance Nyondo, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mshirika katika Huduma Fellowship Tanzania. Labda kwa hili ambalo limetokea na limetufanya tuwepo hapa leo ni kwa sababu ya jambo la ambalo mtu ambaye ni Frank Mgeni ambaye alikuwa hapo awali mtumishi mwenzetu katika huduma hii kufanya tukio la ajabu. Lakini naelewa, nina historia na nimefanya naye huduma mara nyingi na nimemshauri kama miezi 4 nyuma nimetoka kumshauri kuhusu masuala ambayo anafanya yako kinyume na hayakubaliki. Tumekaa, tumejadiliana, imeeleweka. Lakini Huduma Fellowship Tanzania mimi naifahamu toka mwaka 2005.
Tuambie Frank yeye alikuwa nani wakati mnaanza hizi process?
Wakati tunaanza hizi process, Frank Mgeni alikuwa katibu wa hii huduma, Huduma Fellowship Tanzania, yeye alikuwa kama katibu. Lakini tulikuwa na mwenyekiti wetu alikuwa anaitwa James Mwakisunga. Lakini akawepo mtunza hazina anaitwa Casto Kyando. Tulivyokuwa tunaanza process hizi, tulianza kwa ushirika wote pamoja, wanajumuiya karibia 80 au 90, nadhani katibu yeye anaweza kawa na nukuu nzuri. Hitaji letu sisi tunatamani Mama Samia asikie kilio chetu, kwa sababu Frank Mgeni amejigamba kwamba yeye ana fedha, ametembeza, amenunua mkoa wa Mbeya wote, serikali za mkoa wa Mbeya zote ziko chini yake, amesambaza, anatamba mtaani akiwaambia watu watuambie sisi kwamba sisi hatutaweza jambo lolote, kwa sababu yeye amenunua serikali ya mkoa wa Mbeya iko chini yake. Kwa sababu hiyo hawezi akaamua lolote, na ndio maana tulipofanya hapa mara ya kwanza ibada na DC alimwamuru afungue. Baada ya yeye kugoma, baadaye amerudi na majigambo tena kwamba hamuoni hata DC hakufanikiwa kwa sababu mimi ndiye niliyenunua mkoa mzima, hakuna mwenye uwezo wa kuwasaidia kwenye hili.
Frank Mgeni ndio alikuwa katibu wetu. Kwa hiyo Frank Mgeni ndio aliyeamua sasa kutaka kumiliki ukumbi kama wa kwake. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 aliufunga ukumbi akisema mimi ni mmiliki halali wa hili eneo, kwa hiyo mtafute mahali mengine pa kuabudia. Kwa hiyo sisi kama sisi tulipoona tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alitusaidia kwa kiasi kikubwa, lakini hatujaona matokeo kwa sababu ndugu yetu anasema yeye ana watu wengine wako juu huko. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba eneo hili tununua kwa njia ya mnada, na siku ya mnada mimi nilikuwepo, nilisimama pale na tulikuwa mimi pamoja na mwenyekiti wetu. Kwa hiyo aliyeshinda Tulikuwa ni Huduma Fellowship. Kwa niaba ya Huduma Fellowship tulimpa mwenzetu mwenyekiti wetu hela ambayo nyaraka zipo hapa, ziko mule kwenye daftari na ninazo ambazo zinaonyesha hati ambayo tulinunulia shilingi milioni 64, na wale watu waliokuwa wamepewa walionunuliwa zile hela baada ya SACCOS iliwarudishia gharama zao. Kwa hiyo hata ukienda SACCOS pale utakuta sisi tulinunua ile eneo kwa njia halali. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais, huyu Frank Mgeni ambaye alikuwa katibu wetu, saizi ameasi, ameacha. Kwa hiyo anataka kumiliki ukumbi kama wa kwake. Naomba mtusaidie waandishi wa habari, pazeni sauti ya kutusaidia hili jambo lifike kwa Mheshimiwa Rais. Tunategemea tutapata majibu sahihi ili tuabudu mahali hapa.
Naitwa James Makisunga, ni mwenyekiti wa Huduma Fellowship Tanzania. Nafikiri kutokana na swali lako ulioniuliza, kwanza niseme wazi kwamba tukio hili mimi kama mwenyekiti nilikuwa silijui, silifahamu, lakini nimepigiwa tu simu kwamba kuna mambo yanafanyika huku kwenye ukumbi, na ukumbi najua kwamba kweli ulifungwa tangu tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka sasa, na mtu mmoja ambaye ni miongoni mwa waumini wenzetu alichukua jukumu la kufunga na akijitambulisha kwamba ni mali yake, lakini sio mali yake, isipokuwa ni mali ya Huduma Fellowship. Kwa tumeendelea na ufuatiliaji na jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola, wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kwamba shida iko wapi mpaka leo. Kwa jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola na DC analifahamu na anaendelea kushughulikia. Kwa ufupi liko kwa sura hiyo.
Charles Kawaida Sanga. Kwa kazi yangu nayofanya, nafanya kazi ya uchungaji. Niko kwenye kanisa la Eligibo Gospel Ministry, ni makamu kwenye hilo kanisa. Hawa ni ndugu zangu, ni majirani. Nilikuwa nimetoka kumaliza ibada sio muda mrefu. Sasa nimesikia watu wanaimba. Sasa najiuliza wanaimbia wapi kwenye ukumbi huu? Basi ashukuriwe Mungu kama amefunguliwa ukumbi. Ndio kilichonifanya nifike hapa. Lakini nawafahamu hawa watoto hawa, nawafahamu vizuri sana. Nimesali nao toka kabla sijakuwa kwenye huduma hii ya Eligibo Gospel Ministry, ili kanisa ambalo naliongoza. Ninawafahamu hawa toka tuko KKT. Ninawafahamu vizuri sana, vizuri mno. Na hivyo ninajua maendeleo yao mpaka wamefika hapa. Ninajua kwamba hiki kitu kilikuwa ni mali ya huduma. Hawa ni Huduma Fellowship, ndivyo wanavyojua wanavyoitwa toka enzi za miaka ya nyuma sana. Na ninajua walikuwa na baba yao wa kiroho, sasa hivi ni marehemu. Yeye ndiye alikuwa kwao, ndio alikuwa nani kama muasisi wa hili kundi. Lakini baadaye, baada ya utata uliotokea KKT, yule baba alijiepusha watoto waendelee na safari ya kiroho kwa kuwatunza hawa kiroho. Na hivyo wameendelea wakijiendesha wenyewe na Mungu akiwasaidia. Na walikuwa na maendeleo. Hii sio kitu cha kwanza, sio kitu cha kwanza cha kusema kwamba ni jambo kwamba limekuja tu kwamba ni watoto, hapana. Wamewahi kumiliki gari, nimewahi kuona wakimiliki gari Costa. Na ninafahamu walikuwa wanamiliki gari, walikuwa wamenunua uwanja mwingine hapa jirani karibu na ofisi ya afisa mtendaji hapo, na wakauza. Waliuza baada ya kutaka kununua hapa. Huu uwanja huu mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto ya kununua huu. Na huu uwanja ulikuwa umeuzwa kwa mnada. Kuna mtu ambaye alikopa pesa SACCOS. Na wale ndugu walipokopa pesa walishindwa kurudisha. Walivyoshindwa kurudisha, SACCOS kwa mujibu wa taratibu za kisheria walienda mahakamani wakaruhusiwa kuuza uwanja. Walipigia mnada pale. Wakati wanauza mimi nilisimama pale. So baadaye akapatikana mnunuzi. Hawa wakawa wananunua ule uwanja. Japokuwa mimi sikujua ni nani amenunua kati ya wao. Ila nafahamu kwamba hawa walikuwa wanamwabudu Mungu na hivyo walikuwa ni watu ambao wanaaminiana sana.
Amen.
Kwa namna ya kiserikali kuelezea jambo la kuaminiana, hawa walipitiliza kiasi kwamba serikali haiwezi kuwaelewa. Lakini kwa sisi watu wa rohoni tunaelewa. Waliaminiana kiasi kwamba ukinunua wewe, kama unaitwa kwa mfano Agilina, ukinunua wewe wanajua kabisa ni chao. Kwa sababu kipindi hicho nafikiri ilikuwa bado hawajasajiliwa, ndio maana walikuwa wanatumia majina. So kwao wakanunua Mimi nikajua wamenunua wao, nikajua kama wamenunua wao na mimi kwa sababu nilikuwa nataka nifanye huduma na wao wamenunua wanataka kufanya huduma, basi nikasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So kilichonishangaza ni kwamba kwa kuwa nafahamu historia ya Frank Mgeni, nafahamu historia ya hawa, kilichonishangaza kuona huyu mmoja anasema ni mali yake, kwa kweli kilinishangaza sana. Na kwa sababu ni mtu ambaye niko karibu naye, kiukweli mbele yenu mnavyonihoji hivi, nimekuja hapa kwa sababu ya ujirani wema, kwamba wenzangu kama wamefanikiwa jambo lao limeisha, basi ngoja nami nikashuhudie. Ndio kilichonileta hapa. Sasa kwa sababu nahojiwa, hata Frank mimi mwenyewe niliposikia hili jambo nilimuhoji kwamba Frank, imekuwaje huu ukumbi umefungwa? Umefunga serikali au umefunga nani? Akasema nimefunga mimi. Kwa nini? Ni wangu. Kivipi? Akasema huu hujui tu mtumishi, huu ni wangu. Hiki kilinishangaza kwa sababu ninafahamu yeye na hawa ni watu ambao wako pamoja kihuduma. Lakini pia nafahamu kiongozi wa hawa kama kiongozi wa huduma. Mwenyekiti wao nafahamu ni anaitwa James Mwakisunga. Ndio ninafahamu hivyo kwamba mwenyekiti wao ni James Mwakisunga, katibu ni yeye Frank. Ndio nafahamu hivyo. Mtunza hazina ninajua kwamba ni Castro, wala huna haja kuniambia, ninajua.
Amen.
Kwa hiyo ninawaelewa vizuri. Kwa hiyo nilipoona kwamba nasema ni lake, kama mimi jirani nao wafahamu kutoka KKT, yani kilinishangaza sana na bado kinanishangaza. Na hivyo nilivyoona wanaimba nyimbo za Mungu hapa, nikasema ngoja nikashuhudie matendo makuu ya Mungu amekwisha kuwatendea ndugu zangu, kuwafungulia jengo. Kumbe bado, kumbe wako kwenye mikakati, lakini naamini kwa sauti zao serikali itawasikiliza na watasaidika. Watasaidika kwa maana ya kwamba wapewe haki yao, kwa sababu watu kama hao wote kama hivi mnavyoona waandishi wa habari, hawawezi wote wakawa wenda wazimu eti waseme ukumbi huu ni wao wakati si wao. Si kweli. Kwa hiyo mimi naomba serikali iangalie vizuri, ichunguze vizuri, kwa sababu ni watu wenye akili zao na ufahamu wao. Hawawezi watu wote hao waseme ni yao, si yao, yao wakati si yao. Mtu mmoja tu aseme yake, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo lazima kuna ukweli ambao upo umejificha, isipokuwa serikali tu ndio isaidie kutoa haki iende kwa mwenye haki.
Sasa siwezi kuongea kwenye simu kwa sababu hiyo issue ilishatembea sana na iko kwenye vyombo husika, kwa hiyo siwezi kulizungumzia. Ninavyoongea na wewe nipo Dodoma. Ila kwa ufupi ni eneo langu, wavamizi nimepiga simu wamevamia, kwa hiyo nafikiri taratibu zingine zitachukuliwa kulingana na utaratibu uliotumika.